Huwezi ukamzuia Mwenyezi Mungu akipanga lake. Na hatujui Mungu naye ametuepusha na nini Lupaso, kwa sababu unapopata kitu kama hichi alafu kila ukifanya mipango ya kucheza Lupaso inakataa, alafu roho anakuambia ukacheze Zanzibar, basi Mwenyezi Mungu katufungulia njia Zanzibar, na kule ndio tunakwenda kuyafanya maajabu ya dunia.
Lakini watani wenu wanasema hamtoboi.
Umeisha sema watani wao maisha yao ni kuishi tu maisha ya kumkalili. Unapokaa kumchunguza mwenzio ni unafiki na ni uchawi ambao haupo katika dunia hii, kwa sababu unaacha kuangalia mipango ya maisha yako na familia yako, unakwenda kumchunguza mtoto wa jirani, amekula nini, amelala wapi. Huo ni uchawi na ni unafiki. Na sisi tunasema dua la kuku alimpati mwewe. Tutawaonyesha ukubwa wa Simba, tutawaonyesha ubora wa Simba, na ninajua na watakuwa vihelehele kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kuja kuiangalia fainali bora ya mwaka.
Wao watanunua tiketi kule Zanzibar.
Bado tiketi zile tumefuta.
Watani wenu yani mechi kule watanunua tiketi ili wakaangalia.
Tunajua na sisi tunataka tuweke mikakati. Huna jezi nyekundu, huna jezi nyeupe, huingii uwanjani.
Na wakivaa jezi hizo za kwenu.
Jezi gani? Ukivaa jezi na maana umeenda kununua, umeichangia klabu.
Kwa hiyo nyinyi mnataka waichangie klabu.
Na ndio maana hatukatai, sio? Ukiona Simba na followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, ujue Vyura FC wameishaingia, wanaingia huko, wanataka upekupeku wapate nini?
Na wao wana follow.
Kumwangalia Joshua Mutale Budo, watu wanataka kumwangalia Eli Kibisa wala Mpanzu. Kwa hiyo tunawaacha wahangaike, ila niwaambie tu tarehe 26 namuomba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Waziri Mkuu na Spika wa Bunge, ninawaomba tarehe 26 wafanye kama all day Tanzania. Mnyama atakuwa amechukua lile kombe. Atakapokuwa narudi Jumatatu, tutafunga maduka na mitaa yake mpaka kuku atajua mnyama kabeba kombe la shirikisho.
Imani yako inakutuma hivyo Mwakitalima?
Ndiyo imani niliyopewa na Mwenyezi Mungu kwamba mnyama anakwenda kuchukua kombe la shirikisho. Na Jumatatu ile bahari ya Hindi itageuka, itakuwa nyeupe na nyekundu. Boti zitatembea usiku mchana, watu watafanya balaa.
Mwakitalima, mmefungwa mabao mawili kule.
Kufungwa mabao mawili, si tushafungwa sana. Ulikuwa hujazaliwa. Kuna klabu ilikuwa inaitwa Mufulira Wanderers kutoka Zambia. Alitufunga hapa, tukaenda kumfumua kule kule kwake. Sisi wazee wa comeback. Umenielewa? RS Berkane wameingia kwenye tanuri la moto.
Mlikuwa na mchezi international wanasema.
Kama wao walikuwa na ubora wao, wangetufunga zaidi ya goli 4-5 kule. Halafu wameshinda, walikuwa hawana furaha. Lakini tumefungwa na Kigoma kimelia Moroko, kama hatuna akili nzuri. Yaani mitaa ya Moroko yote ile, Manzese, Magomeni, Tandale.
Waje mmefungwa afu mna
Mimi nakwambia kule Moroko kule kwa Berkane kule. Yaani maeneo yote ya Tandale, Magomeni, kule Moroko kule. Kiligongwa Kigoma kule hatari. Sasa sijui watakapokutana na Kigoma, Mwanakwerekwe, Kibanda Maiti, Kizimkazi, Kiembe Samaki, sijui ni balaa kubwa sana hii.
Mnatua lini Zanzibar Mwakitalima?
Mimi tutakutana kwenye hamasa tarehe 22 mapema sana asubuhi. Tunaanza hamasa Zanzibar.
Unawaambia nini ambao hawana imani kama Simba inaenda kuwa bingwa wa kombe la shirikisho?
Waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Simba bingwa wa kombe la shirikisho. Kama mtu hataki aendelee kuwa mjeuri, na kama watu hawataamini macho yao, Mwenyezi Mungu ameamua kuifungulia neema Simba, kwa sababu ndio wakombozi wa nchi hii kwenye mashindano makubwa ya kimataifa.
Nikushukuru.
Tuko pamoja, tukutane Unguja.